Audio Jungle.
Naam, karibu mpenzi mtazamaji wa TMC TV na hii ni Temeke Yetu. Leo tuko katika eneo hili la Kijichi Darajani ambapo tunaenda kuangazia ujenzi wa daraja hili unaloendelea. Karibu ungana nami mtangazaji wako Shalua Mpanda. Kama nilivyokueleza hapo awali, leo tuko katika eneo la Kijichi Darajani ambapo nyuma yangu ndilo daraja ambalo linajengwa na mafundi wako site wakiendelea na ujenzi huu ambao utakapokamilika utakuwa ni mkombozi mkubwa sana kwa wakazi wa maeneo ya Kijichi na Misheni, ambapo hapo awali wakati kipindi cha mvua eneo hili lilikuwa kupitika kwake ilikuwa ni shida kwa sababu maji yalikuwa yanajaa hapa na hakukuwa na mawasiliano kati ya pande hizi zote mbili.
Mie Somwe Saidi, mkazi wa Mbagala Misheni. Kwa kusema kweli tunapata shida sana kuhusu hili daraja, lakini sasa hivi tunashukuru Mungu. Kwa sababu kwanza yani mvua ikinyesha maji kibao yanajaa, mpaka muda mwingine mpaka na watu wanakufa kabisa. Mvua ikishanyesha magari yanaondoka na maji, na watoto kila siku walikuwa wanakufa kwa sababu ya maji, mvua zinanyesha, tunashindwa hata kuvuka hapo. Lakini sasa hivi tunashukuru Mungu, bado halijakamilika, lakini mwelekeo unaonekana.
Kwa jina naitwa Omari Saidi Hassani, ni mkazi wa Kijichi, na tunashukuru kwa fursa hii ya sasa hivi ya rais wetu kututengenezea daraja hapa sasa hivi. Na kabla ya hapo tulikuwa tunapitia changamoto mbalimbali, kama kipindi cha mvua tulikuwa tunapata shida sana. Barabara palikuwa hapapitiki, daraja lilikuwa liko chini, tulikuwa tunapata shida sana hapa kupita, lakini kwa sasa hivi tunapita vizuri na bila usumbufu aina yoyote. Na pia tunabidi tutunze miundombinu ya hili daraja letu ili lipate kudumu kwa muda mrefu.
Daraja hili kipindi cha mvua ilikuwa nasumbuliwa sana sana, makaravati yalikuwa madogo. Kwa hiyo na mvua hata zikipiga chache, maji yote yanakuja kujaa juu, yanapita juu ya barabara, usumbufu kwenye magari, yanatembea kwa miguu na ubinafsi nyingine. Kwa hiyo magari yakawa piti wa huku wa huku, wa kule wa kule. Kwa mimi hapa namshukuru Mungu, Mama Samia akatuonesha kweli uwezo wa sasa hivi kidogo daraja letu limenyanyuka, japokuwa hatuwezi kujua huko mbele ya safari itakuwaje. Kama litajaa kama la mara kwanza au kama hili ndo ntolee tumefaulu, basi tutashukuru Mungu. Azidi kutufanyia vitu wema zaidi.
Naam, kama tulivyowasikia baadhi ya wananchi wakizungumza na kutoa ushuhuda wao juu ya daraja hili, hapo awali ilikuwaje wakati wa kipindi cha mvua na matarajio yao baada ya daraja hili kukamilika. Mpaka wakati mwingine, ni mimi mtangazaji wako Shalua Mpanda, TMC TV.
Audio.